Huyu mzee anaitwa Jidena, anafanya kazi hapa kwa huyu mama anaitwa Nora na ni mlinzi getini. Yupo anaishi hapa na binti yake ambaye anaitwa Simdi na mtoto wa bosi anaitwa Fiora. Shida iliyopo ni kwamba Simdi na Fiora ni maadui kinoma. Kama hapa wana ugomvi, tena ugomvi wenyewe wa ngumi. Kidogo hivi wakaanza kupigana. Jidena akawahi kuwaamua pale. Fiora akasema mwache aje, mwache aje nimuonyeshe. Huku Simdi naye anamtaka mtu wake amtafune vilivyo. Mzee akamwomba Fiora msamaha pale yaishe, kisha akasema ataongea na binti yake. Yaani wote mtakwenda kujutia kwa hili mlilolifanya. Mwishowe kakaondoka pale. Mzee akamuuliza binti yake ndio umefanya nini sasa? Baba kayaanza yeye, afu kingine anakuvunjia heshima mpaka wewe. Nimeshakwambia mpotezee. Mzee, nimejaribu kumpotezea lakini leo nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa kujizuia. Hujajua ulichokifanya. Baada ya muda kidogo mama mwenye nyumba akatoka. Inaonekana tayari Fiora akasuka mabaya huko. Jidena akaitikia wito pale. Kusogea tu akala bonge la kofi. Kwa hiyo mtoto wako anawezaje kumpiga binti yangu? Samahani bosi. Samahani? Samahani hiyo itasaidia nini? Mzee akasisitiza kuomba msamaha wake pale. Naomba hii iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Sitaki kusikia aina ya ripoti kama hii tena. Haya, toka hapa. Toka hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni storyteller wako naitwa Cley Mswahili. Basi baadaye Simdi akamrudia mzee wake kumwomba msamaha pale. Hakumaanisha kumkosea, lakini pia akawa anasema anaomba siku moja mzee wake apate kazi mpya, watoke hapo kwenye hayo manyanyaso ya kila siku. Bi mkubwa alikuja kumuita Jidena na mwanae bana. Simdi akamsalimia pale. Yani wewe, alitaka kumzibua kibao pale. Muda mwingine ukanyanyua mkono wako juu ya binti yangu wewe, basi nitakushughulikia vya kutosha, na uhakikishe kabla sijarudi kutoka kazini umemwomba msamaha. Umeelewa? Akajibu sawa. Akaja kweli kwa Fiora anaomba msamaha pale. Piga magoti ndio uombe. Nini? Nimesema piga magoti ndio uombe. We ni kichaa? Umeniita kichaa? Hapana, nauliza kwa sababu nimekuja kuomba radhi lakini sikukukosea mimi, ukumbuke. Ulikosea wewe. Piga goti. We ni chizi kweli? Umeniita tena chizi? Utajutia kwa hili, we subiri. Nimeomba lakini siwezi kupiga magoti. Kama hutaki samani yangu, sikulazimishi. Usiku Fiora kamekaa kamenona kinoma. Mama kamuuliza shida nini? Ni yule msichana. Kakupiga tena? Hapana, leo kaniita chizi. Tena kaniita mara mbili. Mama akasema anamfuata huko huko na atajutia tangu siku ya kwanza katia mguu hapo nyumbani. Hapana mama, subiri. Nina mpango mzuri zaidi. Unaonaje tukimfanya awe ananisaidia kazi za hapa nyumbani? Hicho kitakufanya uwe na furaha? Ndiyo mama. Bi mkubwa akasema basi ataongea na baba yake kesho ili Simdi aweze kuanza kazi hapo nyumbani. Mzee kweli akaja kumwambia Simdi yale. Unajua kwanza hakuamini yeye afanye kazi kwa kale katoto. Mzee akamwambia kama asipofanya hivyo basi atafukuzwa kazi. Akawaza. Ila akasema nitafanya tu. Fiora kakao kakitoka shule kanamwagia mwenzie maji kwa dirishani. Yeye si wakishua, anafanya anavyojisikia na mama yake ana kiburi ya hela. Usiku Simdi anaingia kumhudumia wakishua. Hapo kameagiza juisi. Akamwambia mimi sitaki tena hiyo juisi, niletee kitu tofauti na hiyo juisi, kama maji vile. Fiora uchague basi unataka nini? Nimeshuka na kupanda zaidi ya mara 4. Ni bosi, sio Fiora. Ikifika ni mida ya kulala ananyoosha kitanda, ila Fiora anataka tu kumkomoa mwenzie. Anakivuruga na kisha anamwagiza akinyooshe upya. Akamuuliza ndo unafanya nini sasa? Kama ukiongea sana basi nitakukomesha zaidi. Na ninakupa onyo, ni bosi sio Fiora, sawa? Leo asubuhi kametoa nguo, kameagiza zifuliwe zote asubuhi ya leo na afanye usafi nyumba nzima. Akamwambia huu ni muda wa shule Fiora. Akamwambia mimi sijali hilo, hakikisha umefua asubuhi ya leo. Kawaida huaga anaingia kwenye hiyo kazi mida ya usiku akiwa ametoka shuleni, lakini leo eti anaambiwa afanye kazi asubuhi. Sikukomoana huko jamani. Mzee akaja kuongea na Nora, anamwambia ongea na binti yako, amwache Simdi aende shule, akitoka atakuja kuzifua tu. Jidena, naweza kwenda kazini? Ongea basi na binti yako. Unapenda kazi yako au vipi? Ndiyo naipenda. Basi naomba niende kazini. Da, sio kwa hizo dharau mwanangu. Haya bana, leo tena Jidena katoka mizunguko huko, akawa anarudi nyumbani, lakini kuna gari aliiona mbele na kuna mtu alikuwa chini ya gari pale. Akakaa kumwangalia anafanya nini, akamaliza kufanya aliyoyafanya pale kisha akaondoka. Akashangaa sana kuona hilo, au labda ni fundi, lakini mbona kaondoka bila hata ya malipo? Mmiliki wa ile gari naye ndo alikuwa anakuja ili aondoke. Akamuuliza, samahani kiongozi, kuna mtu ulimwagiza afanye kazi kwenye gari yako? Akasema hapana. Kwa nini? Kuna mtu nilimuona chini hapa. Kama hujatuma mtu ni bora ufanyie ukaguzi gari yako kabla ya kuondoka. Kisha wakaagana pale, Jidena akajichenga. Mzee kuja kucheki chini ya gari, kweli kumekatwa, yani ilikuwa kidogo tu aondoke na gari ilipuke. Inaonekana alitengenezewa ajali ya kumuua kabisa, ila kama bahati Jidena akawa kamuokoa katika hilo. Huku nyumbani Simdi analia kinoma, kachakazwa fimbo za makalio ile mbaya yani. Kachelewa kufika shuleni hivyo wakamshughulikia vya kutosha. Mzee akamuuliza kuna nini? Mbona unalia? Basi ndo Simdi kuanza kuelezea pale alivyopigwa, kachelewa shuleni kisa hizo nguo, mikazi mingi. Mzee akaamua kumfuata tena bi mkubwa, akamwambia mtoto wako ni sababu ya mwanangu kuchelewa shuleni leo.
Kwa hiyo ongea naye basi, awe anamwacha asubuhi awahi shuleni. Ana muda wa kutosha usiku kufanya kazi zote hizo. Jidena, una cha kuongea na mimi? Naomba utoke. Hapana, hii ni pointi muhimu sana. Hakikisha una kazi ya ziada kabla ya kuja kuvunja sheria za hapa nyumbani kwangu. Najaribu tu kukuelekeza bosi. Toka bana. Ah, akamtimua Jidena pale. Mida fulani hivi yupo ndani, binti yake kalala. Akaja Fiora akamuuliza yupo wapi huyo? Na nimekupigia simu zangu upokei. Niliacha simu nje. Haya, mwamshe huyo. Hapana, nimesema mwamshe. Amechoka, mwacha lale. Kachoka? Yananihusu nini mimi? Nimesema mwamshe. Haiwezekani tena, utoke nje. Unaongea na mimi kama hivyo? Ndio, naomba utoke nje. Akataka kumwamsha kibabe, ila mzee akakavutia nje akakatoa bana, akafunga na mlango wake. Akaenda kuripoti kwa mama yake eti kapigwa na Jidena. Mama naye akatoka kwa hasira kwenda huko alipo Jidena. Mzee akatoka akapokelewa na bonge la kofi. Unawezaje kumpiga binti yangu? Sijawahi kumpiga. Unajua nini? Nimewavumilia sana. Kuanzia leo kazi huna. Mzee akapiga magoti, anaomba sana asifukuzwe kazi. Hana sehemu yoyote ile ya kwenda hapo mjini. Anaomba walau apate muda wa kutosha mpaka apate kazi nyingine basi. Nora akasema kwamba ninawapa dakika 30 peke yake, la sivyo nitaita polisi. Huwezi amini mpaka Simdi alimpigia magoti pale, anaomba baba yake asifukuzwe kazi. Lakini wapi, Nora kaamua kuwatimua. Kweli bana, walikuja kuondoka, wakaingia mtaani hawana pa kwenda, wakalala pembezoni mwa barabara usiku ule. Siku inayofuatia bado wanazunguka zunguka tu mtaani. Ikaja gari moja ikapaki mbele yao pale. Yule aliyepaki akamuita Jidena, akamwambia unanikumbuka? Akamwambia yeah, siwezi kukusahau. Akasema ile siku iliyokuwa maisha yangu. Yule uliyemuona kazama ndani ya gari alitumwa na mtu kuharibu gari yangu ili nipate ajali, na aliyefanya hivyo ni mpinzani wangu kibiashara. Mzee akamwambia nashukuru upo hai, na nyinyi mnaishi maeneo haya? Mzee akasema hapana, wao hawana pa kuishi. Akamwambia basi naomba tuongee zaidi ndani ya gari. Akapanda kwenye gari pale kisha wakaondoka. Baadaye inaonekana walikuja kujuana zaidi mpaka kuonyeshana vyeti vyao. Na huyo mzee anaitwa Chidi akasema nimeona vyeti vyako, umegraduate masuala ya biashara, nataka ufanye kazi kwangu. Sijaelewa, kufanya kazi kwako? Ndiyo, nina mshirika wangu mmoja tulipanga kuanzisha biashara. Hatukupata mtu wa kuisimamia kwa hapo mwanzo, lakini kwa vyeti vyako nahisi utaweza kuisimamia kabisa. Je, upo tayari? Mzee akasema nipo tayari, nipo tayari kabisa. Kingine Chidi akasema kwamba inabidi awatafutie sehemu ya kuishi, yani apartment ya muda. Alitenda wema kidogo kweli, lakini umemletea majibu makubwa sana ambayo hakuwahi kabisa kuyatarajia kama yangekuja kutokea. Huku kwa Nora anaongea na watu wa ardhi, kaona sehemu ya ardhi nzuri na anataka kuinunua. Kashatoa naira milioni 30, imebaki naira milioni 20. Yaani hiyo ardhi jumla ilikuwa inauzwa milioni 50. Akasema atachukua hela kidogo kwenye kampuni hiyo milioni 20 na baadaye kuja kuirejesha. Kweli bana, akafanya malipo freshi, akanunua ardhi. Siku inayofuatia anapiga simu inakatwa, mara zipokelewi. Baadaye anapiga simu imeblokiwa, mzee hapatikani tena. Kumbe ilikuwa ni matapeli bana, na kashalipia hela zote, na kuna nyingine alichukua kwenye kampuni. Yaani full majanga. Siku zinaenda na sasa hivi hawakai tena mle ndani, wanakaa pembeni pale walipokuwa wanakaa Jidena na Simdi. Na mama kaanza kuuza vitu vyake vyote vya thamani kama gari, nguo za thamani za Fiora, yani anauza vyote ili kulipia tu madeni ya kampuni. Kumbuka kujua kama atakuja kutapeliwa. Na pia hiyo nyumba anadai tayari kashaiuza na mmiliki wa nyumba atakuja hivi karibuni. Kauza nyumba ili aweze kulipia madeni ya kampuni bana. Dogo akamwambia uliuza nguo sijamaindi, ukauza na gari sijamaindi, leo umeuza na nyumba. Mama akamwambia ndiyo, nimeuza vyote hivyo na sasa hivi hatuna pa kwenda, imenibidi nifanye hivyo kwani ni aidha ningefungwa au ningefanya nilivyofanya sasa hivi. Hatuna pa kwenda, hao wenye nyumba wapi watakuja kuturuhusu tukae hapa nyumbani kwao kweli? Kama wasipoturuhusu basi tutaenda kuishi mtaani tu. Leo mzee Chidi kamleta Jidena kwenye ule ule mtaa aliokuwa anaishi. Chidi akamwambia nimeamua kuwanunulia nyumba wewe na binti yako. Sijaelewa Chidi, unamaanisha nini? Jidena, unaona ile nyumba pale, kutoka leo na kuendelea ni ya kwako. Umenipa zawadi ya nyumba. Akamwambia kuna mengi yanakuja, mengi mazuri zaidi. Unaiendesha kampuni vizuri sana na faida ni kubwa kuliko tulivyokuwa tunatarajia. Uendelea tu kuwa mchapakazi na mwaminifu. Akasema ngoja nimpigie alituuzie nyumba, nimpe maelekezo zaidi. Basi wakaongea pale, akamshusha yeye. Kuanzia hapo atajua nini kinaendelea. Hivi unajua hii nyumba alionunua ni ipi? Akagonga akatoka Nora pale. Hey. Kanunua ile ile nyumba alokuwa anaishi Nora. Si Nora alisema kauza. Unafanya nini hapa? Mimi ndo ule mtarajia. Sina muda wa kubishana na wewe Jidena. Naomba toka nje ya nyumba yangu. Unamaanisha nyumba yangu? Kuna kitu sio sawa kichwani kwako eti eh? Mtaa umekuchanganya na umekuvuruga vya kutosha. Akaloki geti lake pale. Mchizi akaona sawa tu na kusubiri maana utarudi. Hajafika hata mbali, simu ikaita tena. Akaambiwa mmiliki wa nyumba yupo getini hapo.
Unamaanisha Jidena? Akajibiwa ndiyo, huyo ndo mmiliki sasa hivi. Akaenda fungua geti kawa mdogo kinoma. Maisha uwaga yanabadilika. Tarajia kuwa kwenye kiatu chochote kile kwa muda wowote ule. Leo Jidena ndo mmiliki wa nyumba, tena nyumba ile ile aliyokuwa anapitia manyanyaso mwanzo, na waliomnyanyasa bado wakiwa wanaishi hapo nyumbani na wakiwa hawana pa kwenda. Simdi alifurahi kinoma, akabandika na picha lake pale mapema sana, kashaweka utambulisho. Hata hivyo yupo wapi Nora na binti yake? Bado hawajaondoka. Oho, Nini kimetokea mpaka kuuza nyumba yao? Mi bado sijui. Hata hivyo sijali kuhusu wao. Nachotaka kuona sasa hivi ni uso wa Fiora atakavyokuwa anashangaa kutuona sisi ndo wamiliki. Kidogo hivi mlangoni pakagongwa. Simdi akaenda kufungua pale, akaingia Nora. Mzee akamwomba Simdi awapishe kidogo. Ah, naweza kuomba kitu kwako? Nakusikiliza. Binti yangu na mimi tunaweza kukaa kwenye hii nyumba kwa muda kidogo? Hapana. Please, hatuna pa kwenda. Kwenye viatu hivi ulivyopo nilikuwepo pia, kumbuka. Nilikuomba nibaki walau kwa siku chache tu nipate kazi mpya. Samahani. Samahani? Samahani yako itasaidia nini eti? Au ingesaidia nini tulivyokuwa mtaani? Je, vipi kama jambo baya lingetupata? Hata hivyo siwezi kukulipa mabaya ulionifanyia. Mimi sio wewe. Unaweza ukabaki wewe na binti yako mpaka mkapata sehemu sahihi ya kwenda. Nora alishukuru sana isee. Yaani kawa mdogo kapoa mpaka anatia huruma. Kwa nje alikuwepo Simdi na play game kwa raha zake. Akaja Fiora pale. Kwa hiyo upo hapa na baba yako ili muweze kuomba kazi ya ulinzi kwa mmiliki mpya. Simdi akamsikiliza, tunasemaje wewe? Unajua siongei na wajinga eh? Unaniita mimi mjinga? Mimi? Utakwenda kujutia haya nakwambia. Fiora bado akajajua kama hao ndo wamiliki wapya wa nyumba. Ndo mama kuja kumsimulia kila kitu. Jidena na mwanae ndo wameinunua nyumba. Wanawezaje kumiliki nyumba lakini? Unajua ileti maana kabisa eh? Unajua nini? Hawatoturuhusu kamwe kubaki hapa. Baada ya yote yale baada ya yale yote uliowafanyia. Mama akasema hata hivyo lakini kashaongea nao na kaomba watabaki hapa mpaka apate kazi mpya. Siku kadhaa mbele mama akaenda kwenye interview ya kazi lakini hakufanikiwa. Anasema ile kampuni aliyokuwa anafanyia kazi mwanzo imetuma jina lake kwa makampuni mengine kuwa yeye ni mwizi, hivyo hawezi kupata kazi popote pale. Sasa atafanya nini tena? Akaja kuomba kazi ya kufanya usafi na kupikapika, kulinda hapo nyumbani, vyote hivyo anaviweza. Mzee akasema sihitaji msaidizi wa kazi kwa sasa hivi. Mama akaondoka pale. Baba, nafikiri alichosema sio kibaya, na maanisha sio mbaya kama tukiwa tunampishi vile. Na wewe utakuwa unafanya nini? Sisemi hivyo ili nisifanye kazi baba. Nasema hivyo kwa sababu amekuja kuomba. Mimi naomba tumsaidie. Si unajua anapokwenda, tumsaidie tu baba. Hivyo unadhani Simdi ana huruma na wao kweli? Wewe ngoja tuone tu. Anataka kulipa yale waliokuwa wanamfanyia mwanzo. Unajua ni vizuri kusaidia watu baba, eh? Si ndio? Mzee akamwambia ndio. Usiku mzee akamuita Nora na akamwambia akamfikiria hivyo atafanya kazi hapo nyumbani. Kamkubalia yani, na atamlipa naira 100,000. Akatoka mara moja kupokea simu. Nora naye akawa anaondoka pale. Unataka kwenda wapi? Kweli unataka hii kazi? Ndio nataka kazi. Na unataka kulipwa naira 100,000 eh? Nina ombi moja gumu kidogo. Anamtaka Fiora afanye kazi kwake kama alivyokuwa anafanya yeye mwanzo. Fiora akasema mama, haiwezekani. Fiora, ada yako inakaribia kuisha na hatuna chakula humu ndani. Kama usipokubali basi inamaanisha tutokubaliwa kufanya kazi pale. Kama unataka niombe basi sawa, ninakuomba binti yangu. Hapana mama, nitafanya tu. Jioni akapiga zile nguo za kazi kama kawaida alizokuwa anapiga Simdi mwanzo. Akaja akakaa chini akamwambia niletee juisi. Umesema ni deki na nimesema nataka juisi. Unataka kitu kingine zaidi ya juisi? Nauliza maana sitaki kupanda na kushuka. Nimeshashuka hapo zaidi ya mara moja. Alafu nataka nikuonye, nisikilize kwa kila ninachokuambia au utakuwa unacheza na kazi yako. Akaenda leta juisi, ila juisi yenyewe sio kwamba Simdi anataka kuinywa wala nini. Akaimwagia pale chini yote, aanze upya kudeki. Yaani ubaya kwa ubaya. Akitaka kitu anamwagiza Fiora, kama hapo remote ipo mezani tu, ila akamuita kote huko aje mletee. Ikifika ni usiku anamsomea kitabu kwa anamlisha biskuti na juisi, yaani anamfanyia kila aina ya vitimbwi kuhakikisha tu anamlipizia kwa kila alichomfanyia mwanzo. Hakuishia kwa Fiora tu, mpaka kwa mama yake. Alihakikisha analipiza yote aliyokuwa anafanyiwa mwanzo. Nimekwambia leta chakula hapa na umekipeleka mezani. Nora akakisogeza karibu na yeye pale. Kwa hiyo nini hichi? Unataka nini? Umesimama tu hapa na chakula. Hakuna meza hapa bosi. Unataka mimi nifanye nini basi kama hakuna meza? Weka kwenye hiyo hiyo meza ya kioo hapo. Mama akakiweka pale kisha akaondoka. Leo Fiora kanatoka shuleni kanatembea kwa miguu. Mzee akaamua kumpa lift pale. Akamwambia panda ndani ya gari. Simdi akataka kuzingua pale ila ndo mzee kashaamua. Akaja kumsimulia mama yake kila kitu. Na pia akasema Mr. Jidena ni mtu mwema sana. Hakustahili yale tuliomfanyia kipindi cha mwanzo. Mama naye akasema ni kweli, wale watu ni wema sana. Simdi yeye akukoma kumkomesha mtu na mama yake. Hapa yupo anampigia Nora kelele afagie upya. Ni kweli kafagia vizuri lakini anataka arudie upya ili kumkomoa tu. Mzee alikuwa nyuma pale na akamsikia yote alosema. Akamwambia njoo ndani kidogo. Akamuuliza ndo nini kunafanya?
Baba, lakini wale watu wanatakiwa walipe kwa kila kitu walichotufanyia, yani tuwalipize yote. Akamuuliza, hii ndo sababu leo naambia tuwaajiri ili uwatese, si ndio? Simdi akasema ndiyo, anajaribu kuwalipizia tu, anajaribu kuwapa somo yani. Mzee alichukia kinoma isee, akamwambia sitaki hili likajirudia tena, wewe ndio utakuwa mbaya zaidi yao. Ugumu wa maisha ukaanza kuwafunza Nora na Fiora kuwa wema, na wakagundua maisha yanabadilika siku zote. Siku zikawa zinaenda na Simdi sijui mzee wake alikuja kumwambia nini, ila akaanza kidogo kuweka ukaribu na Fiora, wakawa marafiki yani. Leo mama akaingia ndani akawakuta wanacheza pamoja, akamsalimia kwa heshima zote pale. Kwanza bi mkubwa akashangaa, akageuka, ni mimi? Akamwambia ndiyo, asante bosi. Hapana, niite jina langu tu. Nini kinaendelea kwani? Mimi na Simdi ni marafiki sasa hivi. Basi mama hapo kidogo akawa na amani. Simdi kaanza kuwakubali na kuwapokea Fiora na mama yake kama marafiki na si kwa ubaya tena kama ilivyokuwa mwanzo. Leo mzee alikuwa na kikao cha muhimu sana kwenye kampuni na siku hiyo hiyo ilitakiwa awe shuleni kwa ajili ya Simdi. Nora akaja akamwambia Simdi kwamba yeye ataenda kwenye hicho kikao awasimamie wote, yeye na Fiora, amwache baba yake awai kazini. Ile siku ikapita, leo hajaenda kulala mpaka mida ya usiku mnene, yupo anamsubiri Jidena arudi. Akamwambia nilikuwa nakusubiri, naomba basi nikuandalie chakula. Hapana, nitachukua peke yangu tu. Bosi, najua hutaki kuchukua chochote kutoka kwangu, lakini naomba basi nikusaidie leo. Unaonekana umechoka sana. Mzee akasema basi sawa. Baada ya kula wakakaa chini wakaanza kuongea kidogo, tena ni maongezi ya amani kabisa. Akamuuliza nini kilitokea, yani ilikuwaje mpaka kupoteza kile kitu chako? Akaanza kusimulia pale alivyochukua hela kwenye kampuni kununua ardhi, lakini hakujua ni matapeli. Ikabidi auze kila kitu chake cha thamani ili kulipa madeni ya kampuni. Lakini haikuishia hapo tu, jina lake lilisambazwa kwenye kila kampuni kuwa yeye ni mwizi, hivyo ikawa ngumu kwake kupata kazi. Ndio maana mpaka sasa hivi hajapata kazi. Haya bana, wakawa wanaishi kwa amani hapo nyumbani, yani amani ikawa imetawala, hakuna tena ule ubaya. Mzee kaamua kabisa kuwasamehe. Simdi naye kaamua kabisa kuwasamehe. Anaishi na Fiora kama ndugu yake. Umepita kama mwezi hivi, na Fiora na mama yake huwaga wakai tena kwenye kale kajumba nje pale, wanakaa ndani kabisa kwenye vyumba vya wageni. Na leo kaenda kwenye interview na kaambiwa amepata kazi, licha ya kampuni yake ya mwanzo kumsambazia ubaya. Akamshukuru sana Jidena, maana yeye ndo kampambania. Akawa anaondoka pale, Nora au unatakiwa kusherekea. Kisha akampisha akaondoka pale. Kuna kitu kama mzee alitaka kufunguka vile. Wamekaa ndani ya mwezi mmoja kwa amani. Lazima kuna chembechembe za mapenzi kwa hawa wazee. Hata Simdi aliliona hilo, akamwambia naelewa. Na inavyoonekana hata yeye anakupenda pia. Unaongea nini? Mimi simpendi. Simdi akamwambia sawa, naelewa kila kitu. Najua hutaki kuongea hayo. Mama kapata kazi lakini bado hajaondoka hapo nyumbani kwa Jidena. Wewe unahisi anasubiri nini haswa? Mzee naelewa akaamua kumfungukia tu kweli Nora. Akamwambia kuna kitu nataka kusema siku nyingi tu. Nora akawa anasikiliza pale, nini hicho? Nakupenda eti. Nora akajingatangata pale, nakupenda pia. Kwa hiyo tuifanye iwe rasmi basi eh. Washikaji wakatokea huko wanashangilia, yes, yes. Wakasema walisubiri huo wakati kwa muda mrefu sana, ndio maana kila muda walikuwa wanawapa wakati. Hatimaye mchizi kamvuta ndani Nora. Haya maisha bana huwaga ni fumbo siku zote, hakuna anayejua kesho imebeba nini. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie inaitwa The Switch. Niandikie maoni yako, umeonaje hii kazi? Subscribe, like, share kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu.